Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Samoei Arap Ruto, zile vita ambazo anapigwa na Rigathi Gachagua pale Mount Kenya zimesababisha William Ruto kuweza kujamu na kuanza kufuatilia kesi na kuanza kufuatilia vitu zote ambazo zinaandama Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua ameguza pabaya, wakati ambapo William Ruto amerealize ya kwamba Rigathi Gachagua akiendelea hivi jinsi ambavyo anajaribu kufanya nini siasa pale Mount Kenya, ambazo pia zinaonyesha kwamba William Ruto hawezi fika pale. William Ruto hawezi fika pale aseme kitu watu wamusikize. Unaona? Wale wafuasi wa William Ruto ama allies wake hawawezi fika pale Mountain then wapigiwe makofi, then wawe na message ya William Ruto kisha wapigiwe makofi. Unaona? So William Ruto ameanzisha Rigathi Gachagua immediately. Hebu sikiza hii guys.
Wabunge sasa wameibua maswali kuhusu matumizi ya shilingi milioni 400 ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa ukarabati wa nyumba ya naibu rais mtaani Karen na Mombasa pamoja na afisi yake. Katika kikao cha kamati ya usalama bungeni, wabunge walisema huenda gharama ya ukarabati wa sehemu ya mankuli, vyoo na hata ununuzi wa vifaa vya upambe ikapita gharama ya ujenzi wa majumba hayo kwa jumla. Emmanuel To anatupasha mengi.
Japo aliondolewa afisini kupitia kwa mchakato ulioanza bungeni, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua bado anaandamwa na maswali chungu nzima kuhusu matumizi ya afisi yake katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2023 hadi mwaka 2024 alipokuwa uongozini. Wafanyakazi wa afisi hiyo wakieleza kamati ya bunge ya usalama na usimamizi wa kitaifa kwamba afisi hiyo ya Gachagua ilitumia shilingi milioni 400 kwa ukarabati wa afisi yake ya Harambee Annex, makao rasmi ya Karen na makao ya Mombasa.
And I could highlight maybe some of the things that are yet to be done. In Harambee Annex, we have the renovation of 12 washrooms. We have the redesigning and the furnishing of the 7th floor auditorium.
Kamati hiyo ikijulishwa kwamba shilingi milioni 100 zilitumika kukarabati orofa ya sita ya afisi ya Annex, kutengeneza lifti, kurekebisha jumba la mankuli na kadhalika, gharama nzima ikiwa zaidi ya shilingi milioni 450.
But we are being told whether bought or constructed, it was roughly about 600 million, not far from the price you had quoted in doing minor renovations and refurbishment.
Kadhalika, Gachagua alitumia shilingi milioni 250 kukarabati makao rasmi ya naibu rais alikokuwa na hudumu kwa miaka miwili kabla ya kutimuliwa. Ripoti iliyofikishwa bungeni ikisema fedha hizo zilitumika kutengeneza ukumbi wa mikutano ya baraza la mawaziri, kutengeneza jumba la mankuli, vyumba viwili vya vyoo na kununua viti. Ukarabati wote ukitarajiwa kutumia shilingi milioni 550. Makao ya naibu rais ya Mombasa pia alitumia shilingi milioni 50 kupaka rangi, kuweka kiyoyozi cha kupunga unyunyu, kubadilisha nyaya za stima na kujenga kidimbwi cha kuogelea na kubarizi. Haya yanajiri huku maafisa waliohudumu kwenye afisi hiyo na Gachagua wakiambiwa wafunganye virago, wakielezwa kwamba muda wao wa kuhudumu ulikamilika bosi wao alipofurushwa.
Their contracts were tied to the tenure of the principal as it were then.
Unaona watu wangu, so William Ruto ameanza kufuata ujamaa one by one. Hey. So guys, kabla tuweze kuendelea watu wangu, na umefika hapa, then naomba tu kwa moyo wako mkunjufu uweze kujiunga na hii channel kwa kubonyeza alama ya subscription kama huja subscribe, then support yako kubwa kwa hii channel ni kulike tu video. Ukisha like video watu wangu, then hapo hivyo utakuwa ni kama umenilipa watu wangu, unaona, utakuwa umenisaidia pakubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, hey, mambo yamechemka, mambo yamechemka tena hapa nchini Kenya. William Ruto and the former DP Rigathi Gachagua. You know guys, over the weekend Rigathi Gachagua alikuwa pale Mountain na alikuwa Murang'a. And William Ruto pia, before Rigathi Gachagua aingie pale, William Samoei Arap Ruto's allies walikuwa pale. Kithure Kindiki alikuwa pale. Moses Kuria alikuwa pale. So mambo hawa majamaa waliweza kuonyeshwa pale iliweza kusababisha Rigathi Gachagua kwenda pale Murang'a na kuweza kujibu Wakenya akiwa pale ama kumjibu William Ruto. 'Cause guys, Rigathi Gachagua anaamini ya kwamba baada ya kuweza kumuimpeach, Wakikuyu wote wameweza kujamu. Unaona, waliweza kujamu. So Rigathi Gachagua ameamua kufanya nini? Kuchomoka. Hana uoga tena. Juu guys, unajua baada ya kuimpeach Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua alianza kufanya kampeni kidogo kidogo hivi. Akianza kusema kwamba so sisi tunataka tuangalie mkifanya tu kazi. Unaona? Juu sasa mimi ndo nilikuwa problem, umenitoa. So William Ruto aliamua kutumia goons tena kuanza kufuatilia Rigathi Gachagua. Unaona guys? So ili Rigathi Gachagua aweze kufanya nini? Kunyamaza. Na hiyo kitu Rigathi Gachagua hakunyamazia. Rigathi Gachagua alipost mpaka akapost hadi gari number plate na kila kitu. So akasema kwamba chochote kitamfanyikia serikali inafaa iwe inajua, kwa sababu itakuwaje tu watu wanakuja wanapaki mahali ambapo anaingilia kwa boma lake. Unaona watu wangu? So Rigathi Gachagua, watu wakasema kwamba William Ruto ameanza kunyamazisha ujamaa. So iwapo William Ruto ataanza hivyo, then Rigathi Gachagua atarudi chini, ataendelea campaign, ataendelea kufanya kumobilize Mount Kenya people. Na ndio sasa tumeona Rigathi Gachagua amewasha moto completely. Unaona? Amewasha moto kwanza akiwa pale Murang'a aliwasha moto. Unaona guys? Akiwa pale Nyeri aliwasha moto. So William Ruto's ally wakienda pale wanafanya nini? Wanaharibiwa mkutano. Kimani Ichung'wah akienda pale wanamsusia wakati ambapo atakuwa anazungumza. So William Ruto hana lake pale Mount Kenya, na ndio maana unaona amejaribu kadri ya uwezo wake kuanza kutafutia Rigathi Gachagua makosa one by one, one by one, ili Rigathi Gachagua aendelee kufanya nini? Kufifia. Unaona guys? So unajua William Ruto akianza kuwekea Rigathi Gachagua cases tena, then Rigathi Gachagua atakuwa confused. Doo zitaanza kutoka. Na hii itakuwa stress kwa familia yake, na atakuwa na stress mwenyewe pia as individual. Unaona guys? So hatakuwa na ile motisha ya kuendelea tena kumobilize wa Kenya ama kumobilize Mount Kenya people. Unajua guys, saizi I want to assure you that saizi Raila, I want to assure you that unataka kujua William Ruto hana sauti. Saizi William Ruto akuje Western, then atoke. Alafu uangalie utofauti yake, Rigathi Gachagua pia akuje Western. Then utaangalia utofauti, utakuja kurealize kwamba Rigathi Gachagua ako na usemi mkubwa sana kuliko William Ruto. You will believe me or not. Unaona guys? So William Ruto ameanza hiyo game baada ya kuona Rigathi Gachagua ameanza ku win support ya kila places hapa nchini Kenya. Kwa hivyo guys, your comments unaenda kuniachia kwenye comment section. Allow me to end from there. Ni ombi tena tu, kama huja subscribe, make sure ume subscribe, then you like video ili tuweze kusonga mbele vizuri tena zaidi. Kwa hivyo guys, ni Raipenda Evans, siku njema, bye bye.